Anasema Abdullah bin Shikhir radhiallahu anhu kwamba mtu anasema ataitu nabiyya, nilimfikia Mtume sallam wa huwa yaqra'u, na yeye alikuwa akisoma hii alhakumut takathur. Yani nilikwenda kwa Mtume nikamkuta anasoma alhakumu atakathur. Alhakumu takathuru, kumekupumbazeni kurundika au kukusanya kwa wingi. Ndio neno takathur inatokana na neno kathir. Na niliwahi kusema siku moja, na hata katika baadhi ya tafsiri nilizokuwa nazitoa kwenye aya hii, kuna watu wamekwenda mitazamo tofauti. Wanazuoni wengi wa fasiri wamesema kumekupumbazeni kukusanya mali, wakafunga neno mali, lakini Qur'ani haikutaja mali, imesema takathur tu, haikusema takathurun fil amwali. Ziko katika nyingine, lakini hapa haikusema takathurun fil amwali katika mambo ya mali, imesema tu kukusanya kwa wingi. Lakini kwa sababu wanazuoni wengi hawakuwa na mitazamo ya utajiri, wakaona labda wanaokusudiwa hapa ni wale wanaokusanya mali tu. Kuna watu wanakusanya vyeo, sio mali, vyeo. Mbunge yeye, mwenyekiti wa bodi fulani yeye, sijui mahala fulani ana share yeye, au ana madaraka fulani ya maamuzi yeye, anarundika vyeo wako. Na hata sisi baadhi ya mashehe tunarundika katika kila taasisi, anataka yeye aingie kila mahala na yeye awe na kitu anapata. Vile vile nako ni kurundika, yani kuzuia nafasi nyingi katika maana pana. Tumefahamiana? Kwa hivyo wataingia wanaokusanya mali, wataingia wanaokusanya vyeo, na kuna wengine wanakusanya elimu bila kuzifanyia kazi. Wako anasoma mashahada chungu zima, yeye anataka tu ana mashahada mengi ili apate cheo, lakini sio kufanya kazi, naye karundika. Na kuna mwingine anarundika wake, wala hana uwezo wa kuwahudumia. Anataka kila mwanamke mzuri awe wake, wengine katika zinaa, wengine mpaka katika ndoa, lakini unarundika tu, huna uwezo, nalo ni tatizo. Kuna wengine wanarundika majumba. Ikiwepo kiongozi mmoja hapa Zanzibar, tumtaji jina, anapita mtaani anaambia mzee, ile nyumba yako, na ile yangu, ngoja nitazame diary. Anatazama diary, kweli niliwahi kununua nyumba hapa. Yaani mpaka ajikumbushe ndo aijue nyumba yake. Si huyu naye anarundika. Tumefahamiana? Kuna watu wanarundika maguo, na hasa ndugu zetu wakina mama. Kuna mwanamke mmoja alipita na mumewe mahali, mume wangu, nimeona nguo nzuri, twende pale. Kufika akachagua, anataka ununulie hii, akamwambia hii unayo? Sina. Akamwambia unayo, tukifika nitakuonesha. Kufika nyumbani kaenda akamfungulia kabati, akamwambia hii hapa. Kesha sahau, kaiona dukani, anaiona nzuri, kumbe tayari kwenye kabati anayo. Huyo naye nini? Anarundika. Kwa hivyo neno hii kurundika, kukusanya kwa wingi, hakuhusu tu watu wa namna fulani. Kila mtu ambaye anapenda kurundika mambo asoyaweza, ambayo vile vile angeachia akafanya kazi kwa wengine, ataingia. Tumefahamiana vizuri hapo? Alhakumut takathur, kumekupumbazeni kurundika, kukusanya mambo kwa wingi mkaiweka mbele. Na kwenda ikasema hata zurtumul makabir, mpaka mlipowatembelea makaburi. Wengine watafsiri manake mpaka mlipokufa, ndio mradi wa kutembelea makaburi, mpaka mnafika makaburini hamjashtuka tu.